Tutasoma katika Injili ya Mwanzo sura ya kwanza, Injili ya Mwanzo sura ya kwanza hadi kuendelea. Kwa Kiingereza, I'm going to read about Genesis 1 and move forward. Begin. In the beginning, God created the heaven and the earth. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Are you all my personal dreams?
And the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the water.
Everything you know is in your mind.
Nayo nchi ilikuwa ikiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. And God said, "Let there be light." And there was light. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. And God called the light day, and the darkness he called night.
Are you all my personal
And the evening and the morning were the first day. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. And God said, "Let there be a firmament in the midst of the water, and let it divide the water from the water." Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. And God made the firmament and divided the water which were under the firmament from the water which were above the firmament, and it was so. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. And God called the firmament heaven. And the evening and the morning were the second day. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. And God said, "Let the water under the heaven be gathered together into one place, and let the dry land appear." And it was so. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. And God called the dry earth, and the gathering together of the water called the sea. And God saw that it was good. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji yakaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. And God said, "Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself, upon the earth." And it was so. Mungu akasema, nchi na itoe majani, Mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. And the earth brought forth grass and herb yielding seed after his kind, and the tree yielding fruit whose seed was in itself after his kind. And God saw that it was good.
Nchi ikatoa majani, mche ukatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
And the evening and the morning were the third day. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. And God said, "Let there be light in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs, and for reasons, and for day and year." Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ile itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. And let them be for light in the firmament of the heaven to give light upon the earth. And it was so. Tena iwe.